Kwa somo la 4 tuliona majukumu ya mhudumu wa kwanza. Na sasa tutaangazia sifa za mhudumu wa kwanza. Zipo zaidi lakini tutagusia tu 10 pekee. La kwanza, awe na uongozi mzuri. La pili, wanaotambua upungufu wao binafsi. La tatu, wawe na uwezo wa kufanya kazi pamoja na wengine. La nne, uwezo wa kufanya kazi kwa kujitolea hata kama kuna shinikizo. La tano, aliyehitimu na kukubalika kisheria. La sita, anayeelewa vizuri kazi yake. La saba, aliye na uwezo wa kufanya kazi katika mazingira mbalimbali. La nane, anayeendelea na kukaguliwa mara kwa mara ili kujikumbusha kazi yake kila wakati. La tisa, aliye na makini na msikivu. Na la mwisho, aliye na tabia njema. Huduma ya kwanza ndio msaada tangulizi kudumisha uhai wa waathiriwa kwa kuzingatia utaratibu maalum na kutumia vifaa viliopo kabla kufika kwa wataalamu wa matibabu. Anayetoa huduma hii tangulizi anaitwa mhudumu wa kwanza. Ili kutoa huduma ya kwanza, hauhitaji tu vifaa maalumu. Unaweza kutumia chochote kile katika mazingira yako kutimiza lengo lako la kuokoa maisha ya mwanadamu. Kwa kifupi, ni vizuri uwe na uongozi na ujue upungufu wako mwenyewe. Uwe na utu wa kuungana na wenzako na ufanye kazi kwa kujitolea na sio kulazimishwa. Ni vizuri pia uwe na masomo kuhusu kazi yako na uhudhurie makumbusho kila mwaka katika njia ya masomo unayopeana. Na ili kutoa huduma hii hauhitaji vifaa maalumu. Unaweza pia tumia kile unacho kwa wakati huo wa ajali. Unaweza tumia leso kama kitambaa cha kufungia kidonda. Kwa somo la tutajua malengo matatu muhimu zaidi ya kwa nini tunafanya huduma ya kwanza.
6
Baki salama.